Young Africans, Fiston Mayele kwa Faisal Salum Abdallah anaweka ndani huku Mzize! What a big moment for the young boy Clement Mzize. Mechi ya kwanza anayoanza katika jezi ya Young Africans kwenye NBC Premier League anaifanya kuwa kubwa katika historia yake ya mpira, akiandika bao la kuongoza kwa Young Africans. What a play! Faisal Salum Abdallah Fei Toto with a cross, Mzize with a finish. Maji machafu hayafai kunywa, lakini yanazima moto. Ndicho ambacho anakifanya Clement Mzize CCM Kirumba.
Nchi imepata, atunzwe huyu, aendelee kukuzwa vyema, atakuwa ni hazina kubwa kwa taifa hapo baadaye. Kijana mdogo kabisa, kinda mwenye umri mdogo wa miaka 18. Nikilikumbuka lile goli pale CCM Kirumba, nikikumbuka kiwango alichokionyesha, nikirejea makali yake akiwa timu ya vijana ya Yanga, ndipo namuona mbali kweli kweli kijana huyu. Si mwingine na huyu ni Clement Mziza ambaye kwa jana kwa mara ya kwanza kocha Nasreddine Nabi akimwamini na kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara pale katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Wanamkulukumbi Kagera Sugar dhidi ya wananchi da Young Africans. Mziza alipozungumza na Yanga TV akasema ilikuwa ni presha mno kwake kuanza kwenye mchezo ule mgumu ambao Yanga ilihitaji alama tatu muhimu. Anasema haikuwa rahisi na ilikuwa ni kama surprise kwake. Je, ikoje safari ya kinda huyu? Mziza alizaliwa huko Tanga miaka 17 iliyopita. Katika maisha yake ya mpira alikuwa na ndoto ya kufika mbali licha ya kukumbana na ugumu wa maisha ikiwemo kufanya kazi za ujenzi na baadaye kuendesha bodaboda ili tu kutafuta riziki. Mwanga katika maisha yake ya mpira ulianza kuonekana mara baada ya kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Yanga na Mungu si Athumani. Akachaguliwa kujiunga na kikosi cha vijana cha wenye umri chini ya miaka 20 na alianza kuonyesha makali yake katika michuano ya vijana ngazi za vilabu mwaka 2022 ambapo aling'ara zaidi na kupachika mabao ikiwemo hat-trick aliipiga katika mchezo wa Yanga Under 20 dhidi ya Geita Gold Under 20. Baada ya michuano ile, ilielezwa kuwa alihitajika kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Olympique Marseille ya nchini Ufaransa. Hapaswi kuachwa na kupotezwa kabisa huyu dogo. Unaambiwa katika uwanja wa mazoezi ni hatari mno na amejaliwa miguu ya dhahabu na yenye uwezo mkubwa mno. Hakika ametimia kuwa mchezaji wa kisasa. Naamini kwa Yanga hii ya Nasreddine Nabi na Engineer Hersi ambao wanawaamini vijana na kuwapa nafasi, naamini ataendelea kuaminiwa bila kutupwa. Ananikumbusha enzi zile za Selemani Matola pale Simba na vijana kama Ibrahim Ajib, Jonas Mkude, William Lucian na wengine wengi mno. Baada ya hapo akina Abdul Sop, Rashid Juma ambao Simba waliwaacha. Katika eneo ambalo anacheza kwa wachezaji wazawa tumekosa walio bora kwa kipindi kirefu tangu enzi zile za akina Musa Hassan Mgosi, huku John Raphael Bocco akiwa ndo anamalizia nyakati zake. Vijana wengi wamekuwa wakishindwa kuonyesha ukomavu na kuendeleza ubora wa kudumu na matokeo yake hubweteka na kushindwa kufika mbali. Mziza anasema licha ya kuwa na hofu baada ya kuchaguliwa kwanza, lakini wachezaji wenzake walimpa moyo na kumtaka kujiamini, kitu ambacho kilimtoa hofu baada ya kuingia uwanjani. Ilikuwa ni faraja kubwa kwake kuanza kwenye kikosi cha mabingwa ambao wako unbeaten michezo 46 na kucheza pale mbele pamoja na mchezaji kama Fiston Mayele na kufunga bao zuri na pekee lililoipatia Yanga ushindi wa kubeba alama tatu zilizorejesha kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Nasema hivi, atunzwe kijana huyu, chonde chonde wananchi, endeleeni kumshika mkono, msimtupe. Kijana wangu Mziza, jiamini na uendelee kuwatii walimu wako, wala usilewe kuimbwa sana na mashabiki. Usilewe sifa utakazopewa, bado sana una mengi unapaswa kuonesha. Safari ndo kwanza imeanza, ongeza zaidi na ufanye makubwa zaidi kijana. Lile goli lako Oh, umepiga bonge la heda lile. Kila la heri kwako Mziza, bado hujawa mwamba. Pambana, utakuwa mwamba na utafika mbali sana. Endelea kuwapa tabasamu wananchi. Wewe ni hazina katika taifa. Kipaji unacho na wala hubahatishi. Pambana bwana mdogo. Makala hii fupi ameiandika Emmanuel Charles. Imesomwa kwako nami The Sport Lady Deborah binti wa Munisi.